24 mpaka 26 Mheshimiwa Rais wa mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara nchini Indonesia, na moja ya malengo ya ziara yake ilikuwa ni pamoja na kuwashawishi wawekezaji kutoka Indonesia waje kuwekeza Tanzania. Na moja ya kundi ambalo lilijitokeza kubwa ni kampuni kubwa sana inaitwa ESSA, ambayo ilikubali kuja Tanzania, na baada ya majadiliano ya muda wamekubali kuwekeza Tanzania na wanawekeza katika kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea Mtwara. Kiwanda hiki ni cha aina yake kwa sababu kitahusisha kwa mara ya kwanza katika nchi hii kujenga kiwanda ambacho kitatumia gesi amonia kwenda kuzalisha mbolea aina amonia ambayo tunahitaji sana Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa sababu kubwa tatu au nne. Ya kwanza ni kwamba wanawekeza jumla ya shilingi trilioni 3.2. Tunazungumzia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Ni fedha nyingi, na kwa mara moja ni mradi ambao TIC wameweza kusajili mkubwa kabisa kwa mwaka huu. Lakini pili, kama mnavyofahamu, moja malengo ya kiuchumi ya Tanzania ni kuongeza uzalishaji katika kilimo. Na uzalishaji katika kilimo tunatumia njia nyingi. Moja ni kuboresha matumizi ya mbegu bora, lakini la pili ni matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hatua ya kufungua kiwanda hiki inakwenda kutusaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Jambo la tatu, nchi yetu inapambana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ni muhimu sana katika kutekeleza ajenda hiyo. Namba nne, nchi yetu inapambana kuongeza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi na kupunguza kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa sasa Tanzania inaagiza mbolea kutoka nje kwa 90%. Uwepo wa kiwanda hiki unakwenda kumaliza kabisa uagizaji wa mbolea kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Ukijumlisha kile kiwanda cha Dodoma, maana yake sasa Tanzania itajitegemea kwa matumizi ya mbolea 100%. Lakini muhimu ni kwamba 40% ya mbolea ambayo itazalishwa hapa itakwenda kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaongeza na kukuza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa nje ya nchi, ambayo ni lengo kubwa sana la kiuchumi. Kwa hivyo kwa vyote vile mradi huu unachagiza vizuri sana ajenda za kiuchumi za Tanzania katika eneo la uzalishaji pamoja na viwanda, na kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya Tanzania na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuja hapa Tanzania.
Nzuri sana kupunguza gharama uwekezaji wa mitaji kwenye kilimo, kwa sababu sasa kilimo kisibaki kuwa ni kilimo kitu cha kujifurahisha, ama kilimo kiwe ni kitu cha watu kwa ajili ya kustaafia. Kilimo kiwe ni biashara. Mitaji iliyokuwa inahitajika na output inayopatikana ilikuwa ni hafifu kuwapelekea kijana kama wewe mwandishi kwa umri wako kuchukua mkopo wa milioni 20 kuweka kwenye kilimo. Uhakika wa kupata mavuno ulikuwa mdogo. Nchi imejiweka katika sera kupitia Wizara ya Kilimo ya kuanzisha miundombinu ya umwagiliaji. Ikikamilika hiyo, hatutategemea mvua. Sasa maji tunayo, wasimamizi tunao, mikoani wamepelekwa maafisa kilimo wa kutosha na miundombinu, mbolea ya kutosha ipo, bei nzuri. Taifa lilikuwa lina spendi chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kila mwaka alikuwa ana subsidize shilingi bilioni 500 ili mbolea iuzwe kwa bei nafuu, wananchi waweze kunufaika. Hiyo pesa haitakwenda huko tena. Hatuhitaji sisi hiyo incentive. Hiyo incentive itatumika kwenye masuala mengine ya uchumi wa nchi.
Asante. Kwa upande wa TPDC, huyu mteja wa ESSA ni kwamba yeye kwa TPDC anaenda kuuza gesi. Kwanza gesi ambayo itakuwa inauzwa kwa hii kampuni ni nyingi sana. Ni milioni, ni futi za ujazo 70 milioni standard cubic feet per day, ambapo ukichukulia ni kwamba ni karibu nusu ya gesi ambayo inatumika sasa hivi nchini. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa nchini tunatumia gesi ya milioni 200 MSCF per day, lakini huyu anatumia 70. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa moja tunapata mteja mkubwa kwa ajili ya uuzaji wa gesi, lakini pia hii itasaidia katika kuchochea uzalishaji wa mbolea, uzalishaji wa gesi hapa nchini. Lakini vile vile TPDC kuachilia kuuza gesi, pia kuna mpango wa kutaka pia kuwekeza kama mwanahisa katika hiyo kampuni Kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea. Kwa hiyo sasa hii itanufaisha taifa kwa ujumla na TPDC kwa maana ya kwamba tutaenda kumiliki, tunakuwa na ushiriki mpana kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji wa gesi hapa nchini.
Na kama TPDC mmejipanga vipi kuweza kumhudumia mteja yule mpya ambaye ananunua gesi nyingi zaidi kama ulivyozungumza?